Getambe na muno gokwana ime ya Cairo Misri nigo bono etimu ya Kenya bagosunisia emiaka 20 koyekwana Rising Stars banyara koba bakwerobera bwikirana nigo barachi kogosuria ase chidakika chinke chire bosio na etimu eria ya Morocco ase amamerano aria ya AFCON ase abagosori emiaka 20. Nigo omoegere bw'egekosi ekeiga Salem Babu atebire ng'a nigo abwate okwegena bosio bwa ekemerano eke rituko ria rero ane magega yogochi kogosuria chitariki inye nabo chitariki 52 ase ebimerano bia group eyo ya B ase AFCON Under 20 okona kogosemeri kwaye Salem Babu.
Vijana tumejiandaa vizuri kabisa tangu tukuje huku Egypt. Vijana wamekuwa kwa shape mzuri. Ukiangalia pia tuko vijana wengi na kila mtu yuko ready. Sasa unapata hiyo ndio timu inakuwa mzuri. So ukiweka mtu yeyote pale nafikiri atafanya kazi ile inatakana, kwa sababu hata sisi tumekuja huku, tumekuja kuwakilisha Kenya, tumekuja kuwakilisha watu wengi. So tunajua watu wengi wanatutegemea na watu wale wote tumeacha kwa nyumbani wanatutegemea. So nafikiri vijana watajituma tu at least tupate, tusitoke tumetoka mapema, tutaka at least pia sisi tucompete na watu huko, tuende mpaka huko mbele kidogo. Si mbaya sana, lakini kulingana na vile vijana wako vijana wako ready. Nafikiri timu yetu ilikuwa nzuri kwa sababu timu yetu tumeanza nao wakiwa under 18, hatujaanza nao leo. So tuko na timu ile wako pamoja na wanajuana vizuri, wachezaji wote wanajuana vizuri. So nafikiri pia kucheza pia wanacheza vizuri. So nafikiri haitakuwa rahisi pia kwao na pia haitakuwa rahisi kwetu, but lakini tumeprepare vizuri. So tuko ready pia kwa hiyo game vizuri sana. Tuko tumeprepare kuja kucheza hiyo tournament. So hata ilipobadilishwa mimi haikuwa na shida kwangu kwa sababu tulikuwa tushajua tunakuja kucheza under 20. So vijana ndio wako ready. That's why tumecheza na Ghana juzi tukawapiga, tukaenda draw 2-2 na ilikuwa game nzuri sana ukiangalia vijana vile walijituma na wakapata rika yao, so ikakuwa game rahisi. So tukajua hizo games zitakuwa hivyo kwa sababu pia haikuwa rahisi hiyo game ya Ghana, ilikuwa game ngumu kidogo, lakini najua vijana vile watajituma, ikakuwa hiyo game ikakuwa rahisi. Na na Morocco kwa sababu tumeprepare kucheza na Morocco na tushawaona kidogo vile wanacheza, so nafikiri tushajua vile wanacheza, wao ndio watujui sisi, so sisi tutakuwa wageni kwao, but lakini najua vijana wako ready kucheza hiyo game na kushinda. Angalia game yao na yetu pia ni karibu same kidogo, but lakini sisi tunasema hao hatujui, sisi tunawajua. But lakini na hope vijana wakijituma vizuri, wajua tuweza ongea hapo kwa mdomo, but lakini hapo ndani pia ni tofauti. So ni vijana wajitume, tumewasaki vizuri na wenyewe pia wameshajisaki, wanajua pia hii pia ni hizi ni game pia zitapeleka vijana wengi sana Europe. So ni vijana pia ni kama soko pia upande mwingine. So ni vijana wajitume, ule atapata timu atakuwa pia.